Nam ni wasaa basi sasa hivi wa mjadala wa michezo na yupo hapa Saumu Njama, sports lady huyu, na kwenye laini ya simu wapo pia Mindi Joseph pamoja na Hassan Mwana wa Ali.
Mm.
Leo tunajadili kuhusiana nini, Saumu?
Michuano ya CHAN ambayo inaendelea kuanikiza msikilizaji na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuichagua idhaa ya Kiswahili ya DW. Basi moja kwa moja nadhani bila ya kupoteza wakati tuanzie kule Tanzania. Jacob pamoja na Mindi na Hassan Ali, natumai kwamba mnanipata kwa umakini zaidi. Shangwe linaendelea kutamba kule Tanzania baada ya wao kujikatia nafasi tayari ya robo fainali kwa kushinda mechi zao tatu za kwanza. Nianze na wewe Mindi, labda nini wamekifanya Tanzania kufikia hatua hii?
Asante sana Saum, na kupata vizuri kabisa kutoka nchini Tanzania. Kama ulivyosema ni kwamba shangwe linaendelea kwa mashabiki, ni baada tu ya Tanzania kufika robo fainali ya michuano ya CHAN kwa mara ya kwanza, lakini pia ukiachilia kufika robo fainali ni kushinda michezo yote mitatu.
Mm.
Kwa hiyo wameingia robo fainali kwa kishindo kikubwa kweli kweli.
Mm.
Ukiniuliza nini kimefanyika hadi kufikia hatua hii, kwanza naweza nikasema kwamba haya mafanikio yote yametokana na uboreshaji wa ligi ya ndani, kwa maana ukiangalia wachezaji ambao wanashiriki michuano hii ya CHAN wanatokana na ligi ya ndani pekee, lakini pia kufika robo fainali inamaanisha kwamba ligi kuu soka Tanzania bara imeanza kutoa vipaji bora kwa sasa ambavyo tunaona vina ushindani mzuri, lakini pia maandalizi bora kwa timu ambapo kwanza kabisa mapema Tanzania iliweka kambi nje ya Tanzania, na baada ya hapo pia walicheza michezo ya kirafiki, lakini pia michuano ya CECAFA ambayo ilifanyika pale Arusha, na hii pia iliwasaidia kwa kiasi kikubwa wachezaji kuweza kuzoeana, lakini kubwa kuliko ni mbinu za kocha ikienda sambamba pia na uchambuzi wa wapinzani kabla ya mechi badala ya kutegemea pia nguvu pekee.
Mm. Mm. Mm.
Na haya yote yamewezekana ni kwa sababu tu ya miundombinu na uwekezaji, ikiwemo pia kuongezeka kwa viwanja bora, lakini pia akademi za vijana.
Mm. Mm. Mindi, umemtaja kocha wa timu ya taifa Hemedi Suleiman. Anasema kwamba licha ya hatua hii ambayo Taifa Stars wamepiga, lakini bado kuna kibarua kigumu kadri wanavyoendelea katika kundi lao. Sijui wewe unakubaliana na kauli hii ama unaweza sema tu Tanzania basi bila shaka kwa ajili ya miundombinu kama ulivyosema na ubora umeongezeka, basi bila shaka kwao ni mteremko.
Naweza nikasema kauli ya kocha aliyoisema yuko sahihi, kwa maana baada ya michezo ya makundi kuna michezo ya robo fainali.
Mhm. Mhm.
Kwenye robo fainali mnakutana na timu ambazo pia zimecheza kwenye makundi mengine. Kwa hiyo safari bado ni ngumu. Juhudi zinatakiwa kuongezeka zaidi, kwa maana licha ya kwamba bado ana mchezo mmoja ambao atacheza itakuwa ni Agosti 16 na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Naweza nikasema sio mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana, kwa maana ukiangalia katika michezo mitatu ambayo Tanzania akakutana na Jamhuri ya Afrika ya Kati kuanzia mwaka 2011 katika michezo ambayo alicheza Tanzania alishinda michezo yote miwili akishinda 2-1.
Mm. Mhm.
Lakini pia tukiangalia katika mchezo mwingine ambao walicheza ilikuwa ni mwaka 2022, Tanzania pia alishinda bao 3-1.
Mm.
Kwa hiyo huo mchezo unaweza ukawa ni mchezo mwepesi pia kwa Tanzania, kwa kuangalia pia Jamhuri ya Afrika ya Kati, wao hawana pointi hata moja hadi sasa katika michezo yote miwili ambao wamecheza, wamepoteza kwa kufungwa.
Mhm.
Kwa hiyo hatua ngumu zaidi ni ipo kuanzia katika hatua ya robo fainali.
Robo fainali. Bila shaka Tanzania sherehe zinaendelea, lakini vile vile Kenya licha ya kwamba haijajikatia tiketi ya robo fainali kwa uhakikisho kama ilivyo kwa Tanzania, kule nchini Kenya bado wanatamba baada ya kuilaza Morocco bao 1-0. Hassani, hali Kenya kuanzia jana, mavune tambo zinasemaje huko?
Huko ni raha tararira, Saumu, na hata kabla sija nisije nikaghafilika, nafikiri kama atazungumza mingi baadaye.
Mhm.
Haya mashindano yamegeuzwa ni kama pacha, yani Mkenya na Mtanzania.
Mhm.
Kuna chocha fulani kwenye mitandao, na wao Watanzania wanacheza kabla ya Kenya. Unakumbuka mechi yao ya ufunguzi walipompiga Burkina, wakasema ah, sasa ndugu zetu wa Kenya kazi kwenu, na Kenya ikamfunga Mkongo.
Mm. Mhm.
Na nimeona hata kwenye mitandao baadhi ya mashabiki kutoka huko Tanzania wanasema wanashuku rais wa Kenya William Ruto yupo kwenye VAR, wakirejelea mechi ya ufunguzi.
Mm.
Unakumbuka ya Jamhuri ya Kongo walinyimwa goli na VAR, alafu mechi ya pili Burkina Faso pia wakanyimwa VAR bao la dakika za lala salama.
Mm. Mm.
Lakini haya yote yamegeuzwa jana kwa sababu Angola na Kenya, Kenya wamecheza wachezaji 10.
Mm.
Jana Kenya na Morocco wachezaji 10, na pia Wakenya wakapewa penalti, VAR ikabatilisha yale maamuzi. Anachokisema ni hiki, nikizungumza wiki kama mbili katika makala haya na Josephat Charo na Bruce Amani, nilisema utani kwamba Afrika Mashariki kwa maana ya Kenya, Uganda na Tanzania, zipo nchi angalau mbili zitafika kama mpabaya sana nusu fainali, ikiwa raha fainali.
Mm.
Na nikawambia kwamba mbona nawapa Kenya 80%, wakacheka kweli, wakaona ni utani.
Mhm.
Lakini wewe angalia kumpiga Morocco, bingwa mara mbili wa mashindano haya.
Mhm.
Wamempiga Jamhuri ya Kongo pia bingwa mara mbili wa mashindano haya, na rais wa Kenya hata tunapozungumza nawe atakutana na vijana na kuna motisha zaidi. Anawapa shilingi milioni 1 kwa kila ushindi wa mechi, pesa za Kenya, nusu milioni kwenda sare, na kuna tetesi kwamba ataongezea nyumba kwa hawa wachezaji kadri wanavyosonga katika haya mashindano.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Kenya, uwanja jana ulifurika ukapita kiwango. Hivi tunavyozungumza wamesitisha mauzo ya tiketi za mechi ya mwisho ya kundi siku ya Jumapili, Kenya na Zambia, maana hata lile eneo la waandishi wa habari Media Tribune ilikokuwa kule ulifurika, wakaingia watu ambao hawakustahili kuwa pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Walai, ile ilikuwa ni kama fainali, asikwambie mtu Saumu, ilikuwa ni fainali mechi ya jana Kenya na Morocco.
Asante. Asante na Jacob Tambo anasema shabiki ni mchezaji wa 13 katika michuano. Tanzania wanatamba kivyao kama unavyosikia kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile Kenya nao wanaanikiza tambo. Sijui pengine uwasikilize mashabiki kutoka kila upande walikuwa na yapi baada ya ushindi kupatikana kwa kila upande.
Tuendelee kupambana kama taifa. Tumefika robo fainali, ni hatua kubwa, lakini sisi ni wenyeji. Haitoshi tu kuishia robo fainali, tunatakiwa kuongeza nguvu zaidi kufika nusu fainali, fainali na ikiwezekana na ubingwa wenyewe. Palikobaki hapa ni padogo mno. Cha umuhimu ni kuendelea kushikamana kama Watanzania, twende tukatimize malengo hili kombe hapa tulipofikia, sababu kadri timu inavyoshinda inazidi kupata confidence. Ujasiri unapoongezeka, manake na umakini unaongezeka, na hatimaye mnakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufanya vizuri.
Hapa Kenya tunaweza kuwa na mashida mingi, lakini Morocco si moja kati ya shida zetu. Sisi hatuwezi kubali tufungwe na watu wana train na kanzu, wanakula mchele na Indomie, sisi tufungwe na Morocco. Tumewapiga na one man less. Sasa tukipata Tanzania, Mama Samia, si tutaharibu hii? Sasa hii ndio Morocco ilicheza World Cup. Sisi kama Wakenya tunaomba CHAN tuletewe Spain, Argentina, Portugal, hizo ndio rika zetu. Na next World Cup tunaingia kichwa kichwa, tutaka kucheza qualifier. Qualifier ni nini? Tumepiga the best team in Africa.
Jacob Safari, umesikia tambo za Wakenya wanasema sasa World Cup ndio inayowahusu.
Mm.
Pengine kwa mtazamo wako, jinsi mambo yalivyo na mpaka sasa Kenya inavyotoa matokeo, wamecheza wamejinaki hapo wakisema kwamba one man less katika mechi mbili mfululizo, pengine mtazamo wako unaweza sema kwamba ni utovu wa nidhamu umechangia kwa kiasi kikubwa kwa Kenya, ama ni namna, ni mbinu tu ya kuhakikisha kwamba inapata matokeo kwa namna yoyote?
Bila shaka unapopigwa kadi nyekundu inakuwa ni utovu wa nidhamu tu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nafikiri licha ya kazi nzuri ambayo ameifanya kocha Benni McCarthy, na wengi hawajazungumzia, lakini kocha Benni McCarthy amefanya kazi nzuri sana. Amekuwa katika hii timu ya taifa ya Kenya kwa kipindi kifupi sana, lakini kazi aliyoifanya ni kubwa. Nafikiri amewapelekea hawa wachezaji wajiamini zaidi. Hicho ndicho kitu ambacho amekileta katika hii timu ya Kenya, na sasa hivi mashabiki pia wameanza kwenda upande wake. Nafikiri wameona kitu anachojaribu kukifanya katika timu ya taifa na matumaini yanaanza kurejea hata hasa kwa timu hii ya taifa ya Kenya, na Wakenya wameanza kurudisha mapenzi katika timu yao ya taifa ambao wengi walikuwa hawana matumaini sana, lakini McCarthy amefanikiwa kuyarudisha hayo. Sasa Wanachostahili kurekebisha nafikiri ni swala hili la nidhamu, kwa sababu linaweza kuwa kosti wanapokwenda mbele huko katika hatua ya robo fainali, na ushindani nafikiri utakuwa mkubwa sana katika hatua hiyo, robo fainali, nusu fainali kama watafika.
Mhm. Mhm.
Unapopunguzwa na kuwa na kusalia wachezaji 10 uwanjani, alafu unacheza na timu tuseme kama Tanzania ambayo tumeona kwamba imefanya vizuri kuanzia mechi yake ya kwanza, bila shaka unakuwa katika nafasi ngumu sana.
Mhm. Ya kwanza. Mm.
Sasa hivi naweza kusema katika mechi hizi mbili dhidi ya Angola na Morocco wamejitahidi, mbinu walizotumia McCarthy zimeonekana kufaa na kuwapa ushindi, wakatoka sare katika ile mechi dhidi ya Angola, lakini hawa wapinzani wao katika hatua zijazo wanawatazama sasa hivi na bila shaka wanafanya homework yao.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo wakikutana huko mbele wanajua hawa mabwana ikifikia hatua fulani kama wamepungua wachezaji wanatumia mbinu hii na hii.
Mm.
Kwa hiyo wao watajua jinsi ya kuwa counter katika hatua kama hiyo. Kwa hiyo nafikiri utovu wa nidhamu Kenya wanastahili waliangalia kwa makini sana hilo swala, la sivyo litaweza kuwaweka katika nafasi ngumu sana.
Mm. Kabla turudi kwa Hasani na Mindi kuangazia namna gani pengine majirani wengine ambao ni Uganda matokeo yao mpaka sasa. McCarthy baada ya mechi alisema kwamba Kenya bado ina hatua kubwa ya kupiga katika jinsi gani ambavyo inaendelea na labda angalau kusonga mbele katika michuano hii. Pengine labda umsikilize McCarthy mwenyewe akizungumzia ni namna gani na ni hatua gani kikosi chake cha Harambee Stars kimeweza kupiga.
They had 90% of the ball
Morocco walimiliki asilimia 90 ya mpira, lakini mwisho wa siku pointi tatu zilikuwa zetu. Timu inayokimbia zaidi, inayoonyesha ukakamavu na ushindani mkali, ndiyo inayopata matunda. Tulifanya kila tuwezalo na hatimaye tulifanikiwa. Hata hivyo, sisi bado tunajijenga, tuna mengi ya kujifunza na tunajikakamua ili kufikia viwango vya Morocco.
at the level where Morocco.
Haya ni McCarthy anasema kufikia hatua ya Morocco sio padogo na wanatarajia kwamba wataendelea kusonga mbele, lakini katika majirani ya timu ambao wanaongoza michuano hii, yani wenyeji Kenya, Tanzania na Uganda. Uganda Cranes kidogo mambo yao mwanzo yalikuwa mabaya baada ya kutandikwa 3-0 na Algeria, lakini kisha wakajikakamua na kurudi mchezoni dhidi ya Guinea. Sijui Hasani, kimtazamo wako unadhani Uganda kwa mwelekeo wa mambo yalivyo na hii leo wanashuka dimbani, unaizungumziaje timu hii?
Uganda ukiwaangalia hata kabla hajacheza mechi yao ya Algeria, nilikumbuka kauli aliyoitoa McCarthy kabla ya mashindano hayajaanza, akiulizwa, je, ukianza mechi ya kwanza dhidi ya Jamhuri ya Kongo na upoteze, hali itakuwaje?
Mm-hmm.
Na akasema, angalia Argentina kombe la dunia Qatar, wameanza kwa kupigwa na Saudia, lakini wamekwenda wakalibeba taji. Kwa hiyo mechi ya kwanza ina umuhimu, inaleta utulivu fulani, lakini haimaanishi kwamba ndo mwisho wa mashindano. Huyu alikuwa anazungumza McCarthy, na hata nikimsikiliza hapo Jacob Safari akimzungumzia, anasema ameiba zile mbinu za kocha wake Mourinho kule Ureno za kucheza wachezaji 10.
Mm.
Nimelisema ili makusudi nikirejelea Uganda, angalia wamefungwa matatu mechi ya ufunguzi na Algeria, na nakumbuka baada ya hiyo mechi niliwaambia wenzangu kazini kwamba kama Uganda watapoteza dhidi ya Guinea mechi ya pili, sitokuja kazini wiki mbili. Hii inaonyesha namna gani nilikuwa na imani kubwa sana na wale watoto wa Yoweri Kaguta Museveni, na kweli angalia mechi kubwa, kundi lao kwa hakika ni gumu.
Mm.
Ukiangalia Guinea, Algeria, Niger, Uganda, na Uganda wakapata ushindi wa magoli 3-0. Nafikiri hii inakuonyesha kwamba upo uwezekano mkubwa pia na wao wakafuzwa hatua ya robo fainali, kwa sababu we angalia Algeria, labda ligi yao, Morocco, na hata kabla ya za vilabu hazijafanyika kule Tanzania, CAF ilitoa orodha ya vilabu 75 bora katika bara la Afrika, na hatukuona klabu kutoka hapa Kenya, lakini walitawala wale Waarabu wa Algeria, Misri na Morocco.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo sikushtuka Uganda kupigwa na Algeria, lakini matatu yalikuwa mengi, na kwa vile walianza kwa kuwapiga Guinea mechi ya pili, nina matumaini wakipata ushindi leo basi Nafasi ya wao kuendelea mbele mashindanoni bado ingalipo tena sana.
Mm. Mm-hmm. Naam. Mindi Joseph, michuano imechezwa Kenya, Tanzania, Uganda, umetazama michuano mbalimbali, labda kwa mtazamo wako unazungumziaje vikosi vya ndani ama wachezaji wa ndani na uwezo wao katika kutazama kandanda? Unaweza kusema kweli viwango vipo, talanta zipo, na kuna uwezekano ukaweza kusema kwamba hiki ni kiwango cha kimataifa?
Kwa jinsi ambavyo nimetazama michuano hii ya CHAN, naweza nikasema kwamba ni kwa kweli viwango kwa wachezaji wetu wa ndani vinaonekana. Katika timu ambazo pia nimezishuhudia, ukiangalia kwa upande wa Tanzania wachezaji wanavyopambana, wanavyojituma uwanjani, lakini pia nilibahatika kutazama mechi ya Kenya jana na Morocco.
Mm-hmm.
Unaona kabisa ni kwa namna gani pia wachezaji wa ndani viwango vyao vinaendelea kuimarika siku hadi siku, na mwisho wa siku wanatoa ushindani pia kwa timu hizi ambazo wengi tumekuwa tukiamini kwamba zina wachezaji ambao wamekuwa ni bora, licha ya kwamba Uganda pia wameanza kama kwa kusuasua, hasa ukiangalia kwa jinsi ambavyo wanavyocheza wale wachezaji wao, lakini wanaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kipo na wachezaji wetu wana vipaji.
Mm-hmm. Mm. Labda kwako Hasani, ukitazama viwango vilivyojitokeza katika mechi mbalimbali, una mtazamo gani kuhusiana na wachezaji wa vikosi mbalimbali katika timu ambazo zinashiriki mashindano haya?
Vijana wanajituma na nafikiri ni soko. Au unakumbuka rais wa CAF Motsepe hata kabla ya mashindano hayajaanza alisema kwamba miaka 3 hivi 4 ijayo wachezaji watakaotamba katika bara la Asia, Ulaya, Marekani na wapi ni hawa ambao tunaona katika haya mashindano ya CHAN.
Mm-hmm.
Na haswa haswa nimefuatilia hizi mechi nikiangalia jicho langu kwa Uganda Cranes, Taifa Stars na hawa vijana wa Harambee Stars. Ushangae baada ya mashindano vijana wengi sana wamejitangaza, huenda wakapata vilabu. Manake jana hata baada ya mechi nilipata nafasi ya kuzungumza na mlinda mlango wa timu ya Kenya Omondi, nikazungumza na captain na Budomar na baadhi ya wachezaji wanasema kwamba hili ni soko, hili ni jukwaa wamepewa wao na CAF kujitangaza ili waweze kucheza nje.
Mm-hmm.
Unakumbuka baadhi ya wachezaji kama Bajaber hata hakucheza haya mashindano kwenda zake Simba.
Mm-hmm.
Kwa hiyo hao wachezaji ukiona mtu anacheza ni kama amekwenda usaili wa kazi, anatafuta kazi. Kwa hiyo wanatafuta kazi kwa kucheza haya mashindano. Kwa binafsi yangu nimefurahishwa sana na jinsi vijana wanavyojituma 100%.
Mm. Uganda inakipiga.
Na
Naam, na Mindi.
niongezee hapo, jana pia tumeshuhudia mchezaji wa DR Congo Jafet Mtambala akiweza kusainiwa kunako kikosi cha Azam.
Mm. Mm-hmm.
Na ni kwa nini? Ni kwa sababu tu uwezo ambao pia ameweza kuonyesha katika michuano hii ya CHAN.
Uganda kama ulivyosema Hasani, umemsikia amesema kwamba wameonyesha ukakamavu. Kupoteza mechi ya kwanza sio jambo baya, lakini timu wanayokwenda kucheza nayo Niger ilipoteza dhidi ya Guinea bao 1-0. Unadhani pengine leo watakapokuwa pale uwanjani basi kuna matumaini ya mvua ya magoli, Jacob, unaweza kusema?
Siwezi kusema mvua ya magoli kwa sababu hizi ni timu ambazo zinapambana ili ziweze kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kusonga katika hatua hii ya robo fainali, lakini nawapa nafasi Uganda Cranes kwa sababu ushindi waliopata katika mechi iliyopita si ushindi mdogo.
Mm. Mm.
Niger si kusema kwamba ni timu ambayo haijiwezi, inajiweza kwa kweli, lakini ukiangalia jinsi Uganda Cranes wanavyocheza, ukitupilia mbali mechi ile ya kwanza, sasa hivi wanaonekana ni timu ambayo inajiamini zaidi.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo inapoingia katika mechi hii ya leo, nafikiri wako katika nafasi nzuri sana ya kuweza kutoa ushindi leo.
Kwa kumalizia, muda unasonga kabisa, pengine labda nisongeze mambo mbele haraka haraka. Mindi Joseph, ukiamua kwamba uambiwa utabiri, labda michuano hii unaona nani anaweza kubeba ubingwa, unatabiria nani?
Ukiniuliza swali kama hilo, nakumbuka pia kauli ya naibu waziri wa michezo nchini Tanzania Hamisi Mwinjuma, alisema kama Tanzania haitabeba ubingwa CHAN kwa mwaka huu, basi itachukua muda mrefu sana kuweza kubeba ubingwa wa michuano hii.
Mm. Mm.
Na mimi nasema Tanzania ina 99% kubeba ubingwa wa michuano hii.
Mm. Nukta. Haya, Hasani, nawe kwa neno moja tu tunaiweka taraka wapi, karata wapi?
Harambee Stars ina 150% kubeba taji la CAF.
Jacobo, tunaweka wapi?
Mimi siwezi kutabiri.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji, makala ya michezo haina la ziada. Sikiliza makala nyingine tulizokuandalia.